Gangana's Info Channel, subscribe now. Gangana's Info Channel, subscribe now.
Tunatupia. Nipo na washikaji kibao kibao leo hii hapa kwa ajili ya kuzungumza changamoto wanazokutana nao wasanii chipukizi wanaokuja kwenye game na wadada wanaoigiza video vixen. Hapa tunao ndani ya mjengo, tunao kama watu wanne hivi. Of course, yeah, kama waona hivyo walivyojipanga hapa, na wewe ambao unasikiliza, tupo na watu wanne hapa. Washikaji wawili wamevaa miwani, watu wawili na binadamu wawili. Bwana, karibuni sana.
Asante sana.
Mko vizuri?
Asante sana. Yes, tuko poa.
Tuko vizuri, tuko poa.
Shwari kabisa.
Mungu anasaidia.
Leo tutapiga story, lakini burudani vile vile itatawala humu ndani, au vipi?
Sawa sawa.
Tuone kile ambacho mnaingia kwenye studio kipo kweli original ama studio inawabeba beba.
Hamna tabu.
Nipo na Edo MC, Michael Eli pamoja na Precious Stella na mshikaji anaitwa Nicolaus. Wamekuja kutambulisha ngoma zao, utazisikiliza na utaziona vile vile. Kwa wewe ambao unaona hapa, wewe ambao unasikiliza utazisikiliza hapa hapa. Na yupo mdada ambaye amefanya video na Nicolaus, au vipi? Anaitwa Precious Stella.
Yes.
Umekubali hivi hivi tu yani kwa Nicolaus ndo ukafanye kazi hiyo, ama ilikuwaje? Alikushawishi nini zaidi?
Unajua nipo kwa ajili ya pesa. Yes. Kwa hiyo kiasi ni
Kwa hiyo upo kwa ajili ya pesa. Amekukatia mkwanja wako?
kanikatia mkwanja wangu na mimi nikafanya kazi.
Isingekuwa pesa usingefanya.
Isingefikia kiwango ambacho nahitaji.
Kwa nini? Si mpaka labda wanasema ukiwa umeshafanya video mara kwa mara, ama wewe tayari pia umeshafanya video nyingi zaidi?
Hapana, hiyo sio lazima. Inategemea na wewe jinsi unavyojiweka. Yes.
Ni jinsi ambavyo wewe kwanza unavyojiweka, hata kama ni video yako ya kwanza.
Unavyojiweka. Hata kama ni video ya kwanza.
Na ni lazima uwe mwigizaji as mwigizaji ndo ushiriki katika kuigiza kwenye video. Maana kwenye video ni dakika 5 ngapi tu, pamoja na kuwa najua mnakaa siku mbili ama siku moja nzima. Ni lazima inabidi uwe mwigizaji.
Hapana.
Ha? Sasa sometimes labda mume hivyo anaenda kazini ile na kuaga lini vitu kama hivyo, si lazima kuigiza hizo ziwepo hizo.
Yaani
Uwe na karakta hiyo ama inakuwaje?
huwe na character ya kuigiza? Hiyo sidhani, lakini najua inategemea na mtu ambao unajua kipaji chako. Kwa mfano mimi kipaji changu ni video queen na naweza
Kuigiza azi kuigiza ile yenyewe yenyewe.
kuigiza. Kuna kuigiza na I think inaendana kwenye kuigiza na video queen, kwa sababu kama pale sawa unaigiza kwa sababu sio kweli.
Yeah.
Yes.
Lini ambazo ulikuwa na ndoto hiyo ya kusema kwamba mimi nitabidi niwe video queen? Najiona kabisa mimi nikikaa hapa nitafiti.
Toka nikiwa shule nilikuwa napenda sana
Unapenda hizo issue hizo za kuigiza kwenye video?
za kuigiza, ndio napenda sana.
Na nani ambaye ulikuwa unamwangalia sana sana Precious?
Tunda.
Tunda.
Yes.
Aha, kwa hiyo una mikato kama Tunda 76 eh? Mikato yake vipi ndo upo nayo hivyo hivyo ama wewe haupo mikato kama ile?
Hapana, nilikuwa namwangalia tu na mimi na wish niwe hivi kwa sababu ninaweza. Yes.
Na nini ambacho kilikuwa kinakushawishi sana kwake, maisha yake ama vile ambavyo anavyoigiza, anavyoonekana?
Anavyoigiza tu, sio maisha yake, anavyoigiza. Kwa sababu najua mimi naweza, kila mtu amepangiwa kipaji chake na anakiweza kwa jinsi yani anavyofanya. Mimi nimepangiwa nitaweza mpaka hapa na mwingine ataweza mpaka pale. Yes.
Okay. Bado ni Precious Stella yupo kwenye video ya Nicolaus. Ni video gani Nicolaus, ama ni ngoma gani ambayo umeamua kumshirikisha wewe? Vuta mic hapo kidogo hapo.
Yeah.
Yeah.
Ngoma yangu inaitwa Sweet Melody.
Sweet Melody.
Yeah, yeye ndo main video vixen humo kwenye my video. Yeah.
Na ni nani ambaye alikushawishi umchukue huyo? Ni director ama ni wewe mwenyewe uliona kwamba bana hapa mtaani hapa pana mtoto anaitwa Precious hapa, inabidi akikaa kwenye video itapendeza sana sana?
Yeah, ni kwa sababu hii so video yake ya kwanza, ni imeshawahi kumuona pia kwenye previous videos za wasanii tofauti, lakini director ambaye amenifanyia hiyo video ndo ana connection nzuri na Stella. Alinishauri kwamba kuna vixen fulani yuko fresh, ana pigo nzuri, pigo zake zinaweza zikaendana na main theme ya wimbo wako. Kwa nikamwambia then fresh tufanye naye kazi. Yeah, kwa hiyo nilimpata kupitia my director, anaitwa Director Mpungi.
Director Mpungi.
Yeah.
Okay, na ni hapa hapa Dar es Salaam.
Yeah, ni hapa hapa Dar es Salaam.
Aha. Na hiyo ni ngoma yako kwanza, tukija kwenye kazi yako ya sanaa ya uimbaji.
Yeah. Ngoma zipo nyingi, lakini hii ni wimbo wa kwanza nauachia officially tangu nipo kwenye management. Hizi nyingine nilikuwa tunaziachia personal kisela. Lakini huu ni wimbo wa kwanza nauachia nikiwa nipo ndani ya management.
Kwa hiyo kuna nyimbo za personal za kisela, alafu kuna ngoma ambazo zipo za management.
Ambazo unaziachia officially, ya nikimaanisha ngoma unaiachia officially, unaifanyia promotion na kadhalika. Yeah.
Una malengo gani kwenye sanaa ambayo unaifanya wewe sasa hivi?
Yeah, unajua sanaa ni biashara. Kwa hiyo tumeona vijana wengi wamekuwa wakijikwamua kiuchumi na kimaendeleo kupitia music. Kwa hiyo I just wanna be like them hivyo.
Kwa hiyo unataka kufanya biashara hiyo, kwa nini sio biashara nyingine bro? Niko.
Yeah, hauwezi ukastick kwenye biashara moja. Unajua lazima mtu unakuwa unafanya diversification ya biashara. Kwa hiyo music pia ni one among the business ambayo nimekuwa niki-aim kuifanya muda mrefu. Lakini ndo first priority yangu kwangu.
Kwa hiyo unafanya muziki na gani? Unaimba ama una rap ama unafanyaje?
Mimi naimba.
Nikutana mchizi hapa anaitwa Do MC, yeye asema Edo MC, unasema una rap.
Edo MC. Edo MC.
Mbona kama umejikunyata kunyata hivi Edo MC, ama kipupo lilituzima mundani?
Au usizime. Nitakuwa nimewananili wengine. Ila fresh, hamna tatizo.
Unafanya muziki wa rap au vipi?
Nafanya rap.
Nani ambaye amekushawishi kuingia kwenye muziki huo wa rap?
Wapo wengi, lakini kikubwa aliyenishawishi ni FDQ.
Nyama mwenyewe.
Ya, FDQ ndo alinishawishi, ingawa kwa sasa hivi naona ngoma zake sizielewi, ila mtu ambaye before hizi alizotoa mwisho mwisho, lakini kwa sababu yule ni binadamu na anaweza akabadilika.
Ngosha za John. Yeah, taa imewaka tumewaka.
Unajua mtu akiwa hai chochote kinaweza kikatokea, unaelewa? Kwa sasa hivi hapana, ila yeye ndo mtu wa kwanza.
Enzi hizo, video enzi hizo. Kwani huoni kama wanasema muziki kama ndio umechange hivi, yani inabidi ubadilike kutokana na style, swaga, vitu kama hivyo hivi, inakuwaje?
Ni kweli wanasema hivyo, lakini mi siamini katika hilo swala. Mi ninachoamini, fanya kile unachokipenda. Kwa sababu ukisema mziki unabadilika, labda kitu fulani ndo sasa hivi ndo
Je, kama Fid Q ndo anapenda sasa hivi anachokifanya?
yuko sahihi, lakini mimi ameniacha kidogo.
Wewe kama amekuacha wewe.
Yuko sahihi.
Wewe unapenda muziki mgumu sana, bila shaka unafanya muziki mgumu sana ule, eh? Kum kum ba.
Yaani
Ba.
kikweli huo ndo mziki sana naupenda, ingawa kuna wakati inabidi tu nibadilike, nilazimishe na mazingira.
Kwani muziki ni nini? Ni ujumbe ambao unauandika ama ni aina ya style ambavyo una present? Kwani ukiimba, ukifanyaje, hata ukiongea kama Mrisho Mpoto vile, ni nini ambacho na
Okay, nishakuelewa. Kikubwa mimi nafanya kitu ambacho nakipenda. Sio, naweza hata nikaimba hivyo wanavyoimba wao nikiamua, lakini Fidikiwa na mstari wake mmoja anasema mafanikio huja kwa kupenda unachofanya. Kwa hiyo kikubwa kwa sasa hivi nafanya mziki wangu. Sijui unanielewa.
Wewe unatoka mkoa gani bro? Wewe unatoka mkoa gani?
Mimi natokea Dodoma.
Dodoma. Aha, okay. Ni changamoto gani ambazo unakutana nazo kwenye game ambayo unaifanya?
Ya, changamoto ziko nyingi. Ila mimi naona kwa time hii haina maana, naona si vyema kuziweka wazi kwa sababu haitusaidia.
Kwa nini sasa?
Uso muda wa kulaumiana au kusema au fulani ananibania au kitu fulani.
No.
Mimi naona sasa hivi ni kuangalia mbele.
Kwa nini changamoto ambazo unakutana nayo unabaniwa sana ama ni nini?
Nimetolea mfano. Unajua wakati mwingine katika maisha usipende sana kutoa lawama.
Kwa hiyo changamoto zako unazokutana nazo ni lawama tu, unalawama.
Inabidi uangalie mbele. Changamoto ni lawama kwa sababu zile changamoto ndo vitu vinavyokuzuia wewe usiafikie mafanikio, ndo changamoto zenyewe. Kwani changamoto ni nini? Sijajua kwa upande wako, lakini ninavyoelewa mimi changamoto ni kile kitu ambacho kinazuia mafanikio yako, zile ndo changamoto. Umeona? Kwa hiyo nikianza kusema oh fulani hivi mara ma DJ nini, naona haina maana. Mimi naona niangalie mbele.
Na hapo ndo hapo wewe ndo unapoona pana kulalamisha sana wewe.
Mfano, nimetolea mfano. Vipo vitu vingi, unajua mziki una mambo mengi.
Tunataka tufahamu hivyo changamoto za wasanii ambao tunataka tufahamu changamoto za wasanii ambao wanaanza kwenye game, watu wazifahamu.
Mziki una mambo mengi na una changamoto nyingi.
Kuna watu wanaangalia sasa hivi, watu wanasikia basi da bana, kuna Edo MC amekutana na changamoto fulani, ana hela ya studio, mimi naweza nikamsaidia vitu kama hivyo. Sasa unapobana hivi inakuwaje?
Sio kama nabana, unajua sikiza nikwambie kitu kimoja. Hilo swala wewe sio wa kwanza kuuliza. Na majibu mashabiki washasikia mpaka washachoka. Washabiki wanataka vitu vingine bwana. Mimi naamini kitu kama hicho. Yaani kama hilo swala washaulizwa watu wengi, wasanii wengi. Kwa hiyo washasikia mambo ni yale yale. Hata nitakayozungumza nikisema niaweke wazi ni yale yale, haina maana. Tuangalie kazi sasa hivi.
Wewe unaonaje sasa mwelekeo wako? Unaona kabisa utatoboa pamoja na kuwa na kuficha vikwazo ambavyo uko navyo, ambavyo unahisi mashabiki wanavijua?
Ya, naamini nitatoboa kwa sababu katika jambo lolote unalolifanya kikubwa huwa ni imani. Sasa ukisema hautoboi, kama unaamini hivyo basi itakuwa hivyo. Kwa hiyo lazima niamini nitatoboa ili niweze kufanikiwa. Nahitaji kufanikiwa. Sasa ili nifanikiwe inabidi niwe na imani. Niamini. Umeona?
Sawa, haina noma. Edo Music huyo, tutasikiliza vile vile Edo MC vile vile tutasikiliza ngoma yako, lakini vile vile tunaye mwana anaitwa Michael Eli.
Edo MC, Edo MC. Yeah.
Unaonekana mtu fulani hivyo, nyimbo fulani za mapenzi mapenzi hivi, eh?
Sijajua macho yako yanaona vipi.
Unapiga muziki gani bro?
Mimi nafanya R&B, zouk, jazz pamoja na nyimbo kama hizo yani.
Na wapi upo fiti zaidi katika hapo ambapo umetaja katika hizo sehemu tatu nne hizo?
Kote. Kote.
Na unapiga mwenyewe kabisa gitaa eh?
Gita napiga mwenyewe.
Ulianza nini kujifunza kati ya kuimba ama kupiga gitaa?
Nilianza kuimba.
Ulianza kuimba.
Yeah.
Na ni muda gani upo kwenye game sasa hivi?
Kwenye game na muda mrefu unajua, kwa sababu kwa ajili ya kufanya vitu vingi kwa muda mmoja. Mimi nimeanza muziki mwaka 2007, niko form 2. Lakini ngoma ya kwanza nikatoa 2007, iliyofuata nikatoa 2017. Kwa kuna miaka 10 hapo imepita.
Kwa hiyo bila shaka mwaka 2027 hivi ndo ngoma nyingine inafuata ama ni nini yani?
Na hapana, hii ninakuja kuitambulisha sasa hivi ni nyimbo yangu ya 5. Maanake mwaka 2017 mwaka jana nimetoa nyimbo ya pili, ila mpaka sasa hivi ni nyimbo ya 5.
Kwa hiyo hapo katikati umeachia mbili tatu hivi.
Yeah. Nimeachia 2 3.
Zimekuwa kama tano hivi.
Yeah.
Unaonaje tasnia ya muziki ambapo inaelekea kwa sasa hivi na nafasi ya wasanii chipukizi kwenye game ipoje?
Nafasi imekuwa ngumu kwa kama ukiangalia hata wewe mwenyewe kwa tathmini ukifanya katika miaka miwili mmoja hivi, msanii mpya aliyetoka ni wachache sana, wachache sana, na ukiangalia
Mbona sasa hivi wanasema ngoma nyingi ni za wasanii wapya?
na hawajatoka nyingi za wasanii wapya, lakini hawajatoka, hawajatusua kama kipindi kile.
Wanataka.
Unajua zamani unaweza kukuta ndani ya mwaka wanatoka wasanii 4 5 wapya wapya kabisa na wanakuwa mastaa wakubwa. Ila sasa hivi utamsikia tu hii ngoma kali, lakini msanii mwenyewe ukiangalia yani hajatoka, lakini ngoma kali.
Au mjui yani. Hajulikani.
Ila waliotoka hivi karibuni ni wale ambao wako kwenye lebo maalum, kwamba mtu anaweka mzigo wake kweli huyu aende, na anaenda.
Na nafasi za kwenye lebo sasa hivi nafikiri ndo kila kitu, na ni bora wasanii chipukizi ukachukuliwa ukaingizwa kwenye lebo kwa peke yako peke yako na kwa ngumu zaidi eh?
Ya, kwa nafasi ya sasa hivi ni ngumu. Unajua hapa game katikati imechange, kuna watu wameharibu muziki unajua.
Okay, na nani hao? Hebu wataje hapa leo walipo.
Hatujaja kushikana wachawi hapa, lakini wapo watu wameharibu muziki. Kuna watu wakaja kwa speed kwamba mimi nataka kuwa mkubwa kuliko watu wengine. Kwa hiyo cha kufanya lazima nifanye hongo ili nitoke. Sasa nikija mimi mpya mpya ambaye sieleweki na talenti yangu tu, lazima swala langu liwe zito, siwezi kushindana naye yule. Nitaambiwa tu bwana wenzako wanafanyaga hivi. Mimi nikiona du muziki mrefu, mimi ninakuja na kazi tu, nikileta imesikika haijasikika narudi nyumbani.
Wewe ulishawahi kusikia kama mtu fulani ameshatoa mkwanja hivi ili mwingine labda afe ama yeye apate nafasi zaidi eh?
Sio afe mwingine afe, anatoa mkwanja ili ya kwake iende.
Na unafikiri ni kipi kizuri zaidi, kazi ya kazi ama mkwanja? Una nafasi gani katika game? Kwa sababu kuna watu wanatoa kazi nzuri, lakini hamna mtu ambaye umesikia ametoa hela lakini bado ngoma haisikiki.
Ametoa hela lakini ngoma haisikiki. Siwezi kujua kama wapo au wapo. Unajua, ngoja nikwambie vitu vinaendaje. Mwanamuziki anapotoa kazi, jaji wa mwisho ni yule ambaye yuko nyumbani anasikiliza. Kwa hiyo DJs na nini wanachokifanya, wanakufanya msikilizaji wa mwisho, wanakufikishia wewe ndo kukikubali au kukikataa. Sasa msikilizaji akisema hiki no, hata kama umepewa shilingi ngapi na unakipiga mara ngapi, nyimbo haiendi. Lakini kazi ikiwa nzuri na mtu akiinvest, ngoma inaenda.
Nicholas, vipi, una mpango wote kuingia kwenye lebo?
Awali nipo kwenye management. Kuna mtu ambaye ananisimamia, anasimamia issue nzima ya mimi kufanya audio, kufanya videos, promotions, mavazi na kila kitu. Hakuna tofauti mkubwa kati ya management na lebo. Msanii anapokuwa yupo lebo, maana yake yule mmiliki ndo anakuwa ana authority na responsibility ya kumfikisha msanii wake kwa wasikilizaji wa mwisho. Kwa hiyo sidhani kama kuna tofauti kati ya management na lebo. I guess I'm in the label tayari. Yeah.
Management gani nyingine ambayo unaipenda sana ama lebo nyingine ambayo unatamani uwepo kwenye hapo yani?
Nadhani Tanzania nzima na East Africa, mtu ukimwambia kwamba kuna lebo inaitwa WCB, hakuna mtu ambaye anaweza kakataa akialikwa aingie. Hata Kings Music, yeah.
WCB kwa wanyama au Kings Music kwa hizo.
Yeah, na lebo nyingine nyingi pia zipo.
Na unaona hapo kuna kama hizo timu mbili hizo King Music ambapo kule kuna Alikiba huku kuna Diamond, na unaona muziki unapata nafasi katika sehemu hizo mbili sana sana, ama ni watu wote wana nafasi sawa?
Yeah. Yeah. Na Diamond.
Sema wao kama wana kitu fulani cha ziada.
Hawana kitu chochote cha ziada. Nadhani ni wasanii wengi tu wazuri. Kama kina Michael Eli na wasanii wengine kama mimi na wengineo. Lakini isipokuwa kila mtu anakuwa ana muda wake na nafasi yake kwenye muziki. Though tu kama alivyosema ndugu yangu, kwa sasa game limechange.
Wasanii ambao wako juu wamekuwa wakimaintain nafasi yao, kwa hiyo pia imekuwa ni vigumu kwa wasanii ambao tuko chini kupashu na kufika nafasi ile ambao wapo. Kwa hiyo
Sasa wewe unataka wale wa juu walegeze ili wewe upite, ama kwa nini wewe mwenyewe usikaze vile vile ukatoboa tu?
Nadhani kukaza kunawezekana, isipokuwa tu labda hawa watu ambao wanaamua kuinvest. Kama wanaamua kuinvest kwa msanii, basi hakikisha una invest mpunga wa kutosha, na msanii pia mwenyewe uweze kujielewa kwamba unafanya nini, umetoka wapi na where you wish to go. Hivyo, yeah.
Wasanii wa hip hop, Edo MC vipi wana nafasi gani katika kuwa katika management? Je, unaona zipo vikundi hivyo ambavyo kuna wasanii watano wanne wapo, hawa ni wa hip hop wapo kwenye lebo fulani, kama wasanii watano wanne tunawasikia hawa wanaimba?
Sio mwongo, mimi sifahamu kama kuna wasanii wa namna hiyo. Kwa sababu mimi kwa sasa hivi huwa sifuatilii sana wasanii wenzangu. Yaani sio nisije nikaongea kitu cha uongo.
Wewe unajifuatilia mwenyewe, wewe angalia hata game linaendaje sasa hivi, nani yupo juu, nani yupo chini, vitu kama hivyo bro.
Game, unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Labda nikwambie kitu kimoja. Hilo swala mimi nishakutana nalo sana. Alafu kuna tabia moja mtu nakuta anakwambia labda mtu fulani unamjua, msanii anakutajia msanii. Mimi simjui. Sasa wewe msanii inakuwaje ujue wasanii wenzio? Umeona? Sasa yani kuwa msanii sio kwamba wewe yani au yani kwamba ndo kujua. Uje kuona dereva taxi unamwambia nipeleke sehemu hapa juu. Ni inakuwaje naye ni dereva taxi na ndo kazi yake. Kuwa msanii. Na tatizo la kufuatilia sana wasanii wenzio huwa linakujaga, yani huwa linaita tatizo kwamba unakuta unaanza kuvutiwa na yule mtu unaimba kama yeye. Yaani kumfuatilia mtu sana nako kuna madhara.
Sasa
Matokeo yake unavutiwa na yule mtu, unaanza kuvaa kama yeye, unaimba kama yeye, fanya mziki wako.
Pamoja na hivyo lakini vizuri saa ingine ukiangalia muziki ni biashara, unafahamu eh?
Yaani sio kama sisikilizi kabisa.
Yeah.
Sio kama sisikilizi kabisa. Nasikiliza. Ila sipendelei, sifuatilii sana. Alafu mziki ni biashara, lakini ikaa ukijua nyinyi mnaosema mnafuatilia wenzenu ili kuangalia soko linaendaje.
Yeah.
Hasa kama sisi ambao tunakuja. Umeona? Labda utasikia labda Diamond kapita katika midundo ambayo kama ya kuchangamka. Wao waliokuwa nyuma ambao ni underground nao wanataka wafanye kama Diamond. Umeona? Haya, Alikiba utafanya muziki ngapi? Kila mtu anafanya muziki wake. Huyu akileta huu, akileta muziki huu kwamba utakuwa unayumba. Wewe fanya muziki wako. Alafu wale wenzetu ambao wameshatoka wana pesa za kwenda studio, wanaweza kafanya chochote muda wote saa yoyote. Haya, Diamond katoa za kuchangamka. Wewe umerekodi nyimbo ya taratibu. Unasema ngoja nikarekodi ya kuchangamka. Mpaka ukarekodi kwa sababu wewe ni process na hela huna, vitu vyako vinaenda taratibu. Unajua underground vitu vyake vinakwenda taratibu. Akati wewe umeshaandaa hiyo nyimbo yako ya kuchangamka, Diamond kaja na nyimbo ya taratibu. Sasa wewe unakuwa unaenda vipi? Uone kama unakuwa unakimbizana na muda.
Kwa hiyo
Kwa hiyo mimi naamini wewe fanya unachokipenda.
fanya unachokipenda ni Edo MC ndio wanavyosema namna hiyo, lakini nakwambia vile vile tupo na Precious Stella, yeye ni mwigizaji katika video ambazo wanazifanya huko.
Yeah.
Nasikia huko kwenye location huko kunakuwa na mambo mengine ya ziada huko yanatokea huko. Yalishawahi kukukuta hivi labda msanii hivi akataka kukuruka na wewe huko huko? Precious.
Inategemea na unavyojiweka ukiwa kule. Kwa sababu sio wote. Hata unaosikia wapo, yani wapo sana, wapo wengi.
Lakini wapo ambao umesikia wale watoto.
Kwa sababu wanavyojiweka, si unajua tena. Mtu akiwa kwa mfano unamkuta video queen yupo kwenye video, hajaenda, ameenda pale kwa ajili ya kazi, hajaenda ili aanze kuruka sijui nini. Hasa unavyojiweka na wao wanakuchukulia hivyo hivyo. Kwa hiyo siwezi nikawalaumu sana wasanii. Yes.
Kwenye swala la mavazi napo mmekuwa mmekutana na changamoto hivi, kunaonekana kama watoto wa kike mnavaa mavazi sometime yanazalilisha vitu kama hivyo. Wewe unalizungumziaje?
Kwa mimi
Au ni lazima video zote ziwe beach eh?
siwezi, hapana, siwezi nikashuti video nimevaa vinguo vya ndani. Ishatokea msanii akabadilisha mavazi kwa ajili yangu. Mimi nilikataa kabisa, nikasema siwezi.
Ah, kumbe una msimamo wewe.
Yes. Na msimamo sana.
Ni wewe ni hatari wewe. Bwana hapa mimi sivai. Kama vipi badilisha hapa, tubadilishe location.
Mimi hapa sivai, au tubadilishe location. Wakabadilisha kabisa.
Ah, na kitu kikawa kizuri tu.
Yes. Na kitu kikawa kizuri.
Na pengine labda ingekuwa kibaya kama ilivyokuwa wao
Kama walivyokuwa wanataka nivae.
walivyokuwa wanataka uvae wewe.
Yes.
Da, I say ni changamoto nyingine ambazo zinatokea. Precious Stella yeye ndo anazungumza hivyo kama mwigizaji ambaye kwenye video mbalimbali ambazo zinatokea hivyo. Unataka ufanye kazi na msanii gani? Video ya msanii gani unataka kushiriki? Uporazi hata bure ikiwezekana.
Da.
Diamond sana, Rayvanny, Alikiba na wakubali sana.
Kwa hiyo hata bure wao ukitaka nini fresh.
Wale wana pesa, huwezi kufanya kazi ya bure.
Ah, umejuaje? Ushawauliza video queens ambao wamefanya nao kazi?
Najua. Sasa wanakuwa wanakurupuka. Unajua msanii anaangalia na huyu, video queen huyu nitampata hata bure. Akishauliza, alafu huwa wanaambizana. Unatakiwa uwe na msimamo. Kwa mfano nataka nilipe 200,000, nitakuwa na msimamo wa 200,000 na kuendelea. Lakini ukifanya video bure, msanii sasa, yule Precious huwa anafanya video nyingine hadi bure. Kwa hiyo wanakuwa wanapigana simu, changa, kuna video ya mtu fulani hapa. Yeah.
Nini ukomo wenu unafikiri? Kwa sababu wenyewe tunaona tu kwenye video 2 3, sidhani kama utasikika kwenye video zote za wasanii wote.
Hapana.
Unakuwa na malengo gani sasa baada ya kuonekana kwenye video 2 3 hivi?
Unajua video, kama mimi video queen nakuwa kama daraja la kufika sehemu.
Okay.
Yes, nataka nifike sehemu, nitaacha, nitaendelea na mambo mengine.
Wewe unataka kufika wapi, Precious?
Nataka kufika mbali sana kwa sababu mimi na malengo ya kuwa mfanyabiashara. Yes.
Kwa hiyo naamini katika daraja ambalo unalipita litaweza kukufikisha.
Litaweza. Yes, litaweza.
Aha. Okay. Nyumbani wakati unaambia sasa bana mama mimi naanza kwenye kazi hii ya mababa hivi, walipokeaje ile swala hivi?
Yes, babangu ni mtu ambaye anapenda mtu asome sana. Kwa hiyo ilikuwa ngumu, lakini ilifikia sehemu akawa anaangalia na mimi anajua msimamo wangu, ikabidi tu akubaliane na mimi.
Wakaelewa tu.
Wakaelewa tu. Unajua mtu anafanya anachokipenda. Yes.
Au sio? Bana Eli.
Naam.
Tupe kwanza wewe ndio tuanze na wewe. Wewe una gitaa wewe. Tuanze na wewe. Unapiga hii ambayo umekuja kuitambulisha? Inaitwaje?
Inaitwa Ringa.
Ringa. Okay, haina noma.
This love is meaningful, everything is beautiful. Sijaona kwa watu like us, baby. Tangu we karibu, nimepata tabibu. Rest of my life is you I love. Nilivyokupata pata, mwendo wa bata, mpaka nakufa baby. Wengine ni takataka, araba time. Nilivyokupata pata, mwendo wa bata, mpaka nakufa baby. Wengine ni takataka, araba time. Ninaringa kwa nawe, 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 ninaringa. Hamna haja ya kujificha, tunamwogopa nani? Nitakupiga mpaka na picha niziposti mtandaoni. Hebu fungua na madirisha waone mpaka ndani, mwaka unitahakikisha watujua sini nani. Nilivyokupata pata ni mwendo wa bata mpaka nakufa baby, wengine ni takataka araba time. Nilivyokupata pata mwendo wa bata mpaka nakufa baby, wengine ni takataka araba time. Ninaringa kwa nawe, ninaringa kwa nawe, ninaringa kwa nawe, ninaringa, oh baby, ninaringa kwa nawe, ninaringa kwa nawe, ninaringa kwa nawe, ninaringa kwa nawe.
Bana, anaitwa Michael Eli huyo anakuambia Ringa. Nicholas, unampa max ngapi ngoma yake mshikaji?
Sio mara ya kwanza namsikia, namfahamu pia, kuna baadhi ya ngoma zake nazifahamu.
Mwana yuko vizuri.
Ni yuko vizuri sana.
Na naona
Shukrani sana.
Asilimia zote.
lakini kama unapita kuna melody fulani hivi kusikiaga hivi eh?
Ya nyimbo gani?
Sikumbuki vizuri lakini naona kama hususan pale unapoanza pale.
This love is meaningful, everything is beautiful.
Yani kuna kitu fulani nakisikia hivi. Nikumbushe basi umeiga kwa nani bro?
Sijawahi kuiga. Sijawahi kuiga kazi yangu.
Umenitoa. Safi sana, kazi nzuri bro. Kazi nzuri sana, kazi nzuri.
Nashukuru sana kaka. Asante sana.
Edo, utaweza kupiga freestyle ama unaweza kuimba wimbo wako huu? Ama tupige tu ngoma yako hapa tuisikilize.
Freestyle. Ya, labda kama kungekuwa na beat yoyote ngumu ingekuwa poa, lakini freestyle, yani freestyle pia napiga, ila kwa midundo hii mimi siwezi kupita.
Sasa nikapiga akapela then kaipiga kwa mazingira
Pige akapela alafu tuone inakuwaje hapo.
kapela ya.
Huwa namaliza bando kuongea naye kama jibwa na mgambo, mimi nakesha naye, ana macho ya kukonyeza, akicheka kana kengeza, kwa stori na mchombeza, na sukari na mkoleza, ila chonde zingatia mada na unitunzie zaga, wasije pepeza kishada, yeah. Wanavokunyatia daga, nitakufungia rada, chonde usije ni mwaga mie, na kichwana meniganda, sweet melody na muimba kila mara, sweet melody kutwa najirudia, sweet melody moyoni mwangu yendo hit song, sweet melody. Yeah.
Na mtoto mwenyewe ndio huyo hapo umekuja naye.
Yeah.
Wimbo wao ulikushawishi Stella ukubali eh?
Yes.
Ulikushawishi tu wenyewe kwanza hivi. Ukaona kabisa vipi ukubali tu ama vipi? Haya, haina noma. Yeah, anaitwa Edo MC anakuambia CCK na amechana pale, amesema bana kama nyesi mnapenda mapenzi sasa ni hii hapa tuone inakuwaje sasa. Na hiyo ulikuwa unawaambia wakina nani hiyo eh?
Hilo neno umelielewa sana. Hilo neno producer alilikataa kabisa, alisema hii kitu siweke, nikasema hapana, ngoja niweke.
Na hapo ulikuwa unawachana kina nani hapo?
Hapo hata washikaji mtaani wameleta mjadala, waambia kwa nini umeongea hivi? Yaani ila unajua nini? Katika mziki kuna mashabiki wasanii na shabiki kama mshabiki. Shabiki msanii wanamuelewa sana msanii haraka. Yaani kwa shabiki msanii atajua kwa nini mimi nimesema hivyo. Shabiki msanii. Ila shabiki kama shabiki hatonielewa, itamchanganya.
Ataelewa. Sasa shabiki ya nyumbani hapa anasikiliza elewi yeye.
Kwa hiyo mashabiki wako aina mbili.
Ulimwambiaje yule wa aina pili yule ambaye sio msanii? Hapo ulikuwa unamaanisha nini hapa?
Hapo labda tu niseme ukweli.
Sema kweli. Hip hop wanasema ukweli au vipi bana?
Yaani mimi sikuwa na stima kufanya ngoma ya mapenzi. Jamaa akanishawishi, hizi ndo biashara. Kaambia mimi nimekuja na idea yangu nataka nipite ngumu kabisa. Yaani mimi kwa kwanza ikiwezekana hata ni mwanzo mwisho tu.
Wewe unataka kuchana yani.
Sasa ananiconvince ukasema wakati mwingine sio vizuri nao kutokuwa unasikiliza sana watu. Ngoja tu nifanye nifurahishe. Sasa kutokana unajua ukilazimisha kufanya kitu ambacho hujafanya nikashangaa neno limenitoka. Nikajikuta yani limenitoka. Si unajua zile?
Kwa nini wasanii wa hip hop wanaonekana kama like wakiimba mapenzi inaonekana kama wamekosea njia hivi? Na kati watu wameimba kabisa mapenzi. Na Tupac wenyewe wamelia kabisa, inakuwaje sasa? Au
Wapo watu wana wasanii wa hip hop mbona wanafanya mapenzi, lakini mimi binafsi kweli mimi napenda nikichana nichane tu kweli.
Kwa hiyo humu kwa mapenzi huwezi kuchana?
Yaani na ngoma zangu zingine ambazo huwezi ukasikiliza kabisa.
Kwa hiyo utakuwa umetukana.
Yaani kwamba ngumu mpaka zimepitiliza na
Nilijua basi kuchana ile kutukana ile inakuwa ni noma kweli kweli. Jamaa anasema wewe jamaa ametisha sana. Kozi ameongea kitu kipo Faridi Kubanda ni mwana hip hop lakini kwa sasa do anayumba jamani kweli. Hii inakuwaje hivi?
unajua mimi nimesikiza zile ngoma zake mbili za mwisho, ndio zimesababisha mpaka nikashindwa kumuelewa. Ila tu ile ngoma kama aliyoimba na Saida Karoli, mimi nilipenda tu mwisho alivyozungumza, kwa sababu vile vitu alivyovizungumza kidogo viko deep, lakini ngoma kama ngoma kwa sasa hivi mimi hapana.
Kwa kibiriti mwa.
Kwa sababu ila kwa kuwa ni binadamu na bado yupo hai na anaweza akafanya chochote, simaanishi kwamba nimejitoa kabisa.
Bana, sawa sawa. Una jamaa sio jamaa kapita melody kama za Beka Ibronza. Wanasema hivyo. Beka wanamfahamu kwanza?
Beka Ibrozama ni mshikaji wangu sana.
Inawezekana kama ushikaji wako umepita na njia yake.
Hapana. Tuko tofauti yani. Very different.
Alafu Precious Stella hivi picha moja naona Samiri ndio shemeji eh? Vanilla sio ile nani ama sio hiyo ni mimi. Au basi hiyo hiyo eh?
Hayo maswali tutakuja kipindi kingine.
Kipindi kingine atakuja.
Yes.
Unapiga cover gani bro?
Hii inaitwa Diplome ya Jose, dada mmoja wa Senegal.
Mon côté bijou, il a les swag, il a les classes. Minonga son intelligent, il est posé. Ose mon côté, ose aimé. Ça n'a pas loupé, et ma ticha va te bouger. Ah ah, tu vas la mague, les deux fonds, tu vas maguer. Ça fait 10 ans qu'on est là, bébé, tu es tu mon copo tellement. Et quel genre de diplôme tu vas faire? Nakoshobi onati ela ya prolongation. Quel genre de diplôme tu vas faire? C'est que l'étouffe qui finit pas, si tu veux pas, faut me libérer. Oh bébé, oh bébé, oh bébé, oh bébé. Oh bijou, je vais savoir où on va. À ce que dans ma porte, ou femme, tu peux voler avec guitare. Tu es là, tu finis ma jeunesse. Tu ne tiens pas tes promesses. Et là, je vais mon certain de jeune femme pour m'en déposer. Je ne vais pas me passer, sauver le mail pour me légaliser. J'étais assis pour faire, mais j'ai vasté. C'était nobody matima, mais ne dis pas que je me dis que je donne diplôme, tu vas voir. Nakoshobi ono et les prolongation. Que je donne diplôme, tu vas voir. C'est que l'étouffe qui finit pas, si tu veux pas, faut me libérer, bébé. Oh bébé, oh bébé, bébé. Ah, ah, ah.
Jose, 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 Jose.
Yeah. Tunaenda kwa Sauti Sol sasa, short and sweet. I think you fall in love too fast. Africa, Niger, and courage. And I remember you refused to kiss me, and now you're using my toothbrush. You say you think I talk too much, and you don't like the hype, because the daddy is a preacher. And now you're wearing my t-shirt. I don't want this night to end before you know I love you. I don't want this night to end before you know I need ya. Na muda usiniishie nikwambie I love ya. I don't want this night to end before you know I love ya. I'ma keep it short and sweet. Did you play the song on the beat? All the others dance in the beat. Hapo lipo kama dana feel so sweet. Hapo lipo kama dana feel so sweet. Short and sweet. Did you play the song on the beat? All the others dance in the beat. Hapo lipo kama dana feel so sweet. Hapo lipo kama dana feel so. Can we get in close? I get go on, been together, I know how to treat you better. With this moment unforgettable and this feeling undeniable. Na moyo shajipa kwani na nafsi imekukubali, nimefukuza nyuki nile asali. Oh Lord, I'ma keep it short and sweet. Did you play the song at the beat? All the others dance in the beat. Hapo lipo kama dana feel so sweet. Hapo lipo kama dana feel so sweet. Short and sweet. Did you play the song on the beat? All the others dance in the beat. Hapo lipo kama dana feel so sweet. Hapo lipo kama dana feel so.
Michael Eli huyo akitoka na cover hiyo Short and Sweet kutoka kwa Sauti Sol.
Yeah.
Ndivyo ambavyo anamalizia malizia hivi. Bro, huo mnaimba kwenye pub zile bar ama ni nini?
Yeah, mimi ni mwimbaji wa live band, nafanya vyote, na package kubwa, naimba live band, nafanya performance peke yangu.
Kwa hiyo ni tajiri kwenye mziki wewe.
Si nisiseme hivyo tajiri kwenye mziki kwa sababu ndo utajiri wa kwenye mziki na utafuta sasa hivi.
Wanasema tofauti ya watu ambao wanaimba hapo kwenye majukwaa, saa nyingine wapo huko tu, lakini huku sio sana. Lakini wewe naona kama umetaka kuja na huku sasa, si ndio?
Hapana, mimi sio specifically mwanamuziki wa kule. Unajua mwanamuziki kama mwanamuziki lazima ukamilike kila idara. Huo unajua vitu vingi. Kwa hiyo mimi target yangu ilikuwa ni huku. Kwa hiyo kule ni kama ni njia ya kujifunza na kuendelea kukua.
Haina noma. Edo MC tunamalizia malizia, naona kama unasema kama umetengwa hivi
Hamna, tuko pamoja. Tuko pamoja.
Chana vile ambavyo unaweza basi hapo tuone. Pamoja kwa kuna kapela ama mnasaidiana.
Yeye achana, mimi namfuata.
Haya, jamaa atakufuata sasa hapo. Huo ni utundu mwingine huo.
Yeah. Sina sifa malifa kwa nachotema, hata nikifa hizi sifa zibaki tena. Wanasema ya kuwa nachana sana, ila wakunibeba ndo hajapatikana. Naandika ngumu hadi wagumu hawafati. Unajua hii ya kinanda ndo kinanipoteza unajua. Hii kinanda.
Bro, la sababu nyingi sana.
Hamna gita hilo mimi. Yaani
Chana basi mwana akufuate, maana kama ulianza naye tatizo.
sina sifa malifa kwa nachotema, hata nikifa hizi sifa zibaki tena. Wanasema ya kuwa nachana sana, ila wakunibeba ndo hajapatikana. Naandika ngumu hadi wagumu hawafati, na kwa hizi sumu nitawahukumu mpaka basi. Na siko fair kwenye mchezo kama huu, na hata nikitokea mashalo macho juu, anayejua hajui ya kuwa anajua vingi, hila udata anapojua anavyojua vina msingi. Le design ya maandiko navyoshika vyema na wagusa hadi siko, ila huko misiko tena, ikiwa bali ni habari moto unaipokea vipi? Jazali we bado mtoto na haupaswi kusadiki. Bwana, inatosha.
Hauna mtu ambaye wewe unamsikiliza sana hivi. Umsikilizi sana kama One Incredible hivi. Ama
Kwa kweli nilikuwa namsikiliza, ila sasa hivi yani kwa kweli nilikuwa nasikiliza. Unajua mimi muziki ukiwa unapenda unasikiliza watu. Ila nilikuja kuacha kutokana nilikuwa naambiwa nikichana mtu anakwambia kama unachana kama fulani.
Kama unachana naye.
Sasa mimi mwenyewe nikajiongeza, hii imekujaje? Nikajiuliza kwanza. Hii kitu imekujaje? Nikapata jibu kwamba kutokana na kusikiliza. Kwa sasa hivi sisikilizi sana watu.
Bado iko kwa mbali tunasikia kabisa hivi.
Sasa hii ngoma sio mpya na nimeshaifanya ngoma inaitwa Uwezo.
Aha, ni ngoma zako za zamani hizo.
Yani hiyo sio mistari mipya. Mistari iko mingi, tuna ngoma nyingi tu kichwani.
Si kama mia hivi.
Yani ngoma ziko nyingi.
Kama yote yani.
Yani ngoma sio ya kuhesabu. Hizo ishafanyika. Hiyo ngoma inaitwa Uwezo.
Au sio? Unaambiaje wadau kwenye sanaa na jinsi wanavyokupokea hivyo, labda unawaambiaje katika kuhakikisha kwamba Edo MC anafika pale ambapo anapotaka? Nini wafanye bro?
Ya, na hilo ndo jambo kubwa. Unajua ili msanii aweze kuyafikia malengo, kwanza kitu kikubwa mashabiki. Sasa hivi inabidi watu wanajivunia kuwa na watu, yani tagi. Kwa hiyo ili awe Edo MC natakiwa niwe na watu wangu. Na hii nakuwa kama sehemu kama hii hapa nilipo ndo moja kutengeneza watu, watu tayari washaanza kujua kuna Edo MC.
Yeah.
Kwa hiyo kikubwa sasa hivi natakiwa nipate watu. Yeah.
Na watu unawapataje sasa hapo?
Si ndio kama hivi watu wameshasikia Edo MC, watu wanafuata.
Edo MC kwa mitandao ya kijamii yupo?
Yupo.
Ama yeye ni hip hop?
Yupo.
Wale wanasema hip hop kama hawaelewi hizo mambo hizo.
Yupo.
Anapatikana vipi Edo MC ama ni Edo MC tu hivyo hivyo?
Okay. Edo MC Insta anapatikana Edo MC TZ. Ya, unakuwa umenipata. Facebook na Edo MC, Edo MC original.
Edo MC original. Kwa hiyo wapo ambao fake fake hivi eh? Wapo ambao wanaiga jina hivi eh?
Ya, watu wananilio, ndio maana kila siku nafungua vitu
Upo wapi, unapatikana wapi Dar es Salaam bro?
Kwa Dar es Salaam napatikana Tegeta.
Tegeta.
Tegeta Salasala ndo nakotoka.
Aha. Basi haina noma mzee, haina noma mwanangu. Mwanzo mwisho mimi nikutakia kila la heri katika game ambayo unaifanya na uendelee kukaza, maana mikazo ndio kitu chote, ama vipi?
Ya, kweli kweli.
Niklaus, inakuwaje ukoaje bro?
Yeah, fresh kaka.
Baada ya ngoma hii nini ambacho kinafuata?
Kikubwa ngoma hii kwa sababu ndo ya kwanza nipo kwenye management, nategemea ngoma hii itanipa connections za kutosha. Kwa hiyo kuanzia ngoma ya pili naamini nitakuwa tayari nimeshauona mwanga na njia.
Ni lini ambapo tutegemee ngoma ya pili hivi?
Yeah, kwa sababu hii ndo ina just a week tangu nimeirelease. Yeah, nadhani tu
Lakini wana wameipokeaje ile kitaa ile au
yeah, naona hata kwenye mitandao ya kijamii napata positive comments. Yeah, sijaona hata mtu mmoja kama amenipa negative comments, lakini
na inabidi sasa hivi usupport watu wakikusupport na una repost zile nini nini.
yeah, ni kitu kikubwa.
Na wangapi ambao unaona wanapenda sana upande gani sasa, na sweeties watoto wa kike au ama masela nao wana repost hivyo ni vitu.
Ni both pia kwa sababu hata masela pia wanaweza wakawa dedicate warembo, lakini the opposite sex ndo wamekuwa wakipokea vizuri zaidi ya hawa wengine. Yeah.
Kitu fulani kizuri bro.
Yeah.
Basi noma kila la na Precious Stellas, ni nini ambacho nawaambia wadada ambao wapo kwenye game ambao unaifanya wewe, lakini labda tafsiri inakuwa ni mbaya kwao kwa matendo yao, labda kiacha mbali kazi zao ambazo unazifanya?
Ustaa sio kiki. Na ukipenda kufika mbali Lazima ufanye kazi kwa bidii pia na kwa respect. Na pia wasanii wanaangalia video queen yupi ambaye ana sifa nzuri. Ukikuta una sifa mbaya, hauwezi ukapata video nzuri.
Sometimes inabidi ujichetue hivi, bila hivyo unabaki na uzuri wako tu hivyo hivyo na tabia zako hivi, afu madili upati hivi.
Du, kuna kujui. Kwa hiyo kila msanii utembee naye ndo utakuwa, kwa sababu
Yani kwa vitu tu vya ajabu ambavyo vinafanywa sometimes.
hapana, ukiwa kazini upo kazini.
Kiki kiki hizo vitu kama hivyo. Tuseme labda Precious Stella amepata ajali, kumbe hajapata ajali, vitu kama hivyo.
Lakini zisiwe
Sure.
kuna kiki ambazo yani mtu hata akiona anajua hii kiki, lakini sio kiki zile mpaka inapitiliza.
Inapitiliza. Wewe hauna mpango wa kuimba?
Yes.
Tumeona watu ambao walianza hivyo video vixen wakawa waimbaji, wakina Ambalulu, wakina Gigi Mane, na wengineo. Wewe vipi, una mpango wa kuimba wewe?
Nitaanza mazoezi soon ya kuimba imba.
Kwa una dream pia vile vile kuwa mwimbaji?
Lakini dream zangu ni kuwa mfanyabiashara.
Fanya biashara.
Yes.
Wewe unataka uwe mfanya biashara, uwe Jacqueline Wolper wewe.
Niwe Jacqueline Wolper.
Ni shida. Kwa mbali namuona Jacqueline Wolper hivi. Ama niligo muone. Kwa mbali yupo eh. Watu wanakupata vipi bro? Alafu Nicholas sijasema pia watu wanakupataje? Maana tumeona LMC hapa anapatikana. Watu wanakupataje?
Aha, yeah, kwenye Instagram natumia Nicolaus 1, Nicholaus 1, lakini Facebook natumia Nicolaus Leonard. Yeah, nipo kwenye social networks hizo mbili tu basi.
Okay.
Yeah.
Na Precious Stella. Kwanza hilo ndio jina lako kamili hilo, Precious Stella.
Yes, ndo jina langu. Natumia Precious Stella Instagram, lakini Facebook situmii.
Kwa nini utumie?
Natumia mtandao mmoja tu, Facebook, Instagram.
Kwa hiyo unaitwa Precious Stella nani? Ama ni Stella Fundo?
Naitwa jina langu kamili na wazazi wangu, nataka baba yangu labda Stella Simon Nkini. Yes.
Precious umetupia swaga kwa nyuma hivi kabla Stella.
Swaga tu. Okay.
Kwa hiyo Insta watu wanakupata hivyo ama vipi?
Yes, Precious Stella.
Sasa mwanangu ambaye unanisikiliza wewe, Luka na Insta hapo. Umeona huyu mtoto Precious Stella ni mtoto mmoja matata sana. Unaona kama Clement ametulia tuli huko ndani hapo. Lakini ukienda kucheki video ya mwana Sweet Melody utamuona, si ndio eh?
Yes.
Yeah.
Ya. Basi tuna mchizi mwingine Eli. Inakuwaje Eli, watu wanakupata vipi mwanangu?
Instagram natumia Mycoely, MYCOELY. Facebook natumia Mycoely Fundi, MYCOELY Fundi.
Wewe hauna management fundi?
Nayo management yangu inaitwa The Chemistry.
The Chemistry. Na baada ya hapo nini ambacho kinafuata baada ya hii Ringa?
Yeah. Nadhani nitawajulisha, ni mapema sana, ila video ya Ringa iko tayari, watu wakiingia YouTube wanaiona eh.
Nani ametengeneza video?
Video amefanya Adam Juma.
Hivi Adam sasa hivi ndio ameamua kurudi tena ile yenyewe.
Yeah, yani ukiangalia maajabu aliyofanya kwenye video ya Ringa, I say ni noma sana, utaona kweli Adam sasa amedhamiria.
Ile maana umeona. Maana nimeona kwa video ya Rich Mavoko ile.
Yeah. Kwa ukiingia kwenye YouTube search tu Mycoely Ringa, utakutana na bonge moja la chupa ambayo utaenjoy. Yeah.
Sawa, ina noma, nipe tano. Naitwa Faraja Miswa Newala da Sweet Melody iko sawa kabisa.
Do you believe in love? How crazy it could be, baby, baby, stop. Take it easy. When you leave, I swear I can't breathe. Do you really care, baby? Nibumundayo komesa. 'Cause you are my fantasy, my only desire. Kutekereza nijoro, bituma nasinzira. 'Cause you make me fall in love, darling, darling. And if you touch me one more time, I might lose my mind. Maybe it's too much. Can we go slowly? 'Cause I can't take it. 'Cause I can't take it. 'Cause I can't take it. Give me your attention. 'Cause you got my affection. Baby, baby. Good attention. Touching hand in hand on the street. Singing I Fantasy, my only desire. Kutekereza nijoro, bituma ndasinzira, 'cause you make me fall in love, darling. Yeah. If you make me one more time, I might lose my mind. Maybe it's too much. Can we go slowly? 'Cause I can't take it, yeah. 'Cause I can't take it, yeah. 'Cause I can't take it. Thank you.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.